Na wanakuja kutufikishia kile ambacho wamekipata. Mola wahifadhi inshallah, tuseme inshallah. Kwa hiyo na wote ukiwatizama umri wao bado mdogo, miaka ya mitihani, miaka ya vishawishi, lakini ujana wao wameumkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba nasi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ujana wetu, uhai wetu, tuitumikie dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ametangulia Sheikh Umar Qasim, amemaliza Sheikh Abu Muhsin Minani, na kwa sasa anakuja kutumalizia daura yetu Sheikh Abdul Rashid kwa mada yake maarifatu nabiyukum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pia naye sasa ndo utaona maajabu, bado kijana mdogo sana, lakini mashallah sio kama ule wa kwanza Sheikh Umar Qasim, yeye tayari ana mke, tayari yeye ana mke. Falyatafadhali mashkur.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا كريم. أيها الأحبة, wametangulia wenzangu katika yale ambayo walioyazungumza, Allah wajaze kheri. Hatokuwa wenye kurefusha sana katika darsa letu ama katika muhadhara huu ambao umebaki wa kuhitimisha daura yetu, ingawa kuna vipengele fulani ambavyo insha Allahu taala Allah tuwezeshe pale ambapo hawakuweza kumalizia waalimu zetu tuweke nukta, na insha Allah tutakuwa na kikao cha kuandaa marejeo tena na kumalizia pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tutakuwa na aslu ya mwisho ambayo inamalizia matni hii kutoka kwa mwana wa zuoni huyu ambaye aliandika Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Qauluhu, anasema al-aslu thalithu, asili ya tatu, ima msingi wa tatu miongoni katika misingi ambayo yampasa Muislamu kuweza kufanya nini, kuweza kuielewa na kuijua kisawasawa. Ma'rifatu nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa huwa Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib ibn Hashim wa Hashim min Quraish wa Quraish min al-Arabi wal Arabu min dhurriyyati Ismail ibn Ibrahim al-Khalili alayhi wa ala nabiyyina afdalus salati wassalam. Asili yangu katika hasatan katika madarsa mara nyingi sana nafadhilisha kuwepo kwa taasil badala ya mtu kukaa na kusikiliza pasina kufaidika jambo lolote, na ndio maana tutaenda katika njia ya kuiweka baadhi ya qawaid ambazo huenda zikawa ni zenye faida, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa hilo. Asili hii ya tatu ambayo anaizungumzia mwana wa zoni huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab imekusanya mambo matano. Asili hii hadi kuendelea huko mbele imekusanya haya mambo matano. Kwa kuwa darsa muda wetu ni mfinyu, tutaenda katika njia ya kuiweka baadhi ya mulakhasat ambazo ni zenye faida na kuashiria mahala ambapo labda kwa talibul ilmi anaweza akarejea na akafaidika zaidi. Katika asli hii mwana wa zoni huyu ameiweka mambo matano, au maarifatu nabiyu sallallahu alayhi wasallama tatadhammanu khamsata umur. Hii asli ya tatu ambayo tulionayo imekusanya mambo mangapi? Matano. Ameeleza haya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah katika sharhi yake kitabu Thalathatul Usul. Jambo la kwanza, maarifatuhu nasaban fahuwa ashrafu nnasi nasaba. Jambo la kwanza la kutaka wewe Muislamu kuweza kuelewa ni kuwewe kutambua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ametokamana na nasaba ambayo iliyokuwa bora, na hayo ameeleza hapa katika matni aliposema kwamba wa huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim wa Hashimu min Quraish, Hashimu min Quraish. Faida iliyoko hapa, Hashim ni kutokamana na kabila la Kiquraish. Na je, hili kabila la Kiquraish ni kabila ambalo ni asili ya Kiarabu au ni ariba au mustariba? Wana wazuoni ambaye amesharehesha moja kati ya sharhi ya Thalathat Usul, Saleh Ali Sheikh, Allah muhifadhi, ambaye ni waziri wa zamani wa da'wa wal irshad, Ameweka sharhe na kadhalika katika sharhe ya Sheikh Al-Fauzan akasema kwamba Al-Quraish al-Arabu qismani inda ahlu nasab, Waarabu wamegawanyika aina mbili katika nini? Katika nasaba. Arabun ariba wa arabun musta'riba. Arabun ariba ni watu gani? Ni wale Waarabu ambao hawa wamekuwa tangu huko miaka na miaka ni Waarabu, na hawa wamekwisha ondoka. Asili yao iliyobaki kwa sasa ni asili ambayo iliyopo katika nchi ya Yemen, katika kabila la Qahtan. Almusta'riba ndilo ambalo ametoka kwalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambayo ndani yake panapatikana Makuraish. Wa humu alladhina lam yakunu aslan min alarab, hawa kuwa asili yao si katika Waarabu, lakinnahum dakhalu wasaru araba bimfitaki lisanihim anil arabiyya. Ameeleza haya mwana wa zuon Saleh Ali Sheikh katika sharhi yake ya Thalathatu al-Usul. Hii ni jambo la kwanza ambalo latupasa kuweza kuelewa katika nini, katika aslu hii ya tatu. Kwanza kutambua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mwenye nasaba ambayo iliyokuwa bora. Jambo la pili kutambua miaka yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa makanu wiladatihi, na sehemu ambapo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na sehemu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya nini, alipohama. Na haya ameeleza mwana wa zuoni ndani ya Thalathatul Usul katika masi aliposema kwamba walahu min al-umri 63 sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki kutoka duniani akiwa na miaka 63. Minha, katika hiyo miaka 40 kabla nubuwa, kuna miaka ambaye ni 40 iliyopo kabla yeye kupata nini, utume. Wa 23 fi nubuwa, na miaka mingine 23 ambayo hii ameishi ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nini, katika utume. Hili ni jambo la kwanza katika aslu thani ambayo Muislamu anatakiwa kuweza kutambua na kuzingatia na kuelewa kisawasawa katika kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa faida ambayo tunaipata ni kwamba katika kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa nini anatakiwa Muislamu kuweza kumfahamu Mtume? Liannahu sayusalu anhu fi qabrihi, kwa kuwa mwanadamu huyu ataulizwa ndani ya kaburi yake, utaulizwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na lingine ambalo kwa nini shekhe anaelezea nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na majina yake na miaka yake, kuhama kwake, kwa sababu gani? Innahu yuqbahu bihi an yajhala ismu nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba ni jambo lisilopendeza kwa mtu endapo kwamba ataishi hali ya kwamba hatambui jina la mtume ambaye katumwa kwa ajili yake, wala hatambui ukoo wake, wala hatambui miaka yake. Na hapa kuna faida ambayo ameieleza Dr. Abdallah Al-Angari katika sharhi yake ya Thalathat Usul, akibainisha katika hali ya sasa ambayo tulionazo ya kwamba masikitiko Muislamu wamkuta ya kwamba afahamu zaidi nasaba za watu ambao ni wachezaji wa mipira au ni nasaba za watu ambao ni mashuhuri, ambao ni tafe, asiyekuwa na faida yoyote wala hana yani faida na wewe wala thamani na wewe. Wafahamu wanavyokula, wafahamu wanavyoishi, lakini unapokumuuliza Muislamu kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, vipi miaka alifariki Mtume na miaka mingapi, Muislamu anakuwa ni mwenye kujawa na kinywa ambacho kilichokuwa kizito. Jambo la tatu ambalo tunaenda katika kuipata faida ndani ya asli hii ambayo msingi wa tatu ambalo linatupa ni kufahamu maarifatu hayatihi nabawiya wa hiya 23 sana, kufahamu maisha yake ya kiutume. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwalingania Mtume sallallahu alaihi wasallama miaka kiasi gani, au utume wake ulichukua muda kiasi gani? Ndiyo hili ambalo alieleza mwana wa zuoni Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ya kwamba wa 23 fi nubuwa, aliwalingania watu miaka 23. Hiyo ndiyo miaka ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo aliyofanya nini, aliyoishi kwayo katika utume wake. Na hii ndiyo iliyokuwa ada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume, pindi ambapo wanapofikia miaka 40 Allah subhanahu wa ta'ala huwatumiliza, kwa kuwa kipindi hichi tayari kama inavyokuja katika hikma kwamba utu uzima ndio huo umekuwa kisawasawa, ilmu na hikma na mengineyo.
Allah anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Haya ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayotubainishia kwayo. Baada ya Muislamu kufahamu na kutambua uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya utume wake, aliishi miaka mingapi, aliwalingania watu muda kiasi gani, linalofata ni kutambua bimadha kana nabiyan wa rasula, kwa lipi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama alilofikia kwalo kuwa mtume na kuwa nabii vile vile, kuwa mtume na kuwa nani na kuwa nabii. Walihadha qala rahimahullah nubbi'a biiqra wa ursila bilmuddathir wa baladuhu Makka, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alifanya nini? Alipewa utume kwa biiqra, kwa sura hii, na kisa ni maarufu ambacho tunakifahamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa zama hizo akiingia katika gharu Hira, hali ya kwamba ni mwenye kwenda kufanya nini? Kutekeleza ibada kwa min ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa muda wetu ni mfinyu, tutaelekeza kwa yule ambaye atataka kuipata faida ya kisa hichi arejee katika Sahihi al-Bukhari, vile vile Sahihi Muslim hadithi na nambari 160, vile vile kwa Bukhari vile vile katika hadithi ambayo alipokea Aisha radhiyallahu anha alipoeleza kwamba kana awwalu ma budiya bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alwahyi ar-ru'yatu as-sadiqatu fi an-nawm. Hadithi hii hadi mwisho inatubainishia ni vipi Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyopata nini, alivyopata utume. Mtume sallallahu alayhi wasallama ursila bimadha? Bilmuddathir, alitumilizwa kwa nini? Kwa almuddathir. Almuddathir hii ni sura ambayo tunaifahamu, suratul Muddathir, na aya hizi tunazifahamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja baada ya kukabwa na Jibrili na kumkaza kabisa katika pango, baada ya kumwambia kwamba iqra, Mtume anajibia anasema kwamba ma ana biqari, mimi si msomi. Na hii si kwamba Mtume alikataa kujibu, bali alielekeza kile ambacho Mtume sallam alikuwa katika hali ambayo inayodhihirika kwayo, kama inavyofahamika kwamba Mtume sallam alikuwa si msomi wa kuandika wala mwenye kufanya nini, mwenye kusoma. Falidhalika aliporejea Mtume sallam kwa mkewe Khadija, akaja anamwambia zamiluni, zamiluni, nifunike, nifunike. Haya ni maarufu na tunafahamu katika hali kama hiyo, lakini faida ambayo tunaipata katika hali kama hii, je, sura ya kwanza kuteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama baina ya Al-Mudaththir wa surati Al-Alaq ni ipi ambayo iliyotangulia? Majibu anasema wanazuoni ya kwamba wasawabu min aqwali ahli alilmi anna awwalu ma nazala min alquran huwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kwamba sura ya kwanza kuteremka au miongoni katika aya za kwanza kuteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ni surat Al-Alaq, na aya hizo ni aya 5 ndani ya surat Al-Alaq. Walaysa bilmuddathir, wala si sura hii ambayo ni Al-Muddathir, khilafan liman qala annahu Al-Muddathir, tofauti na wale ambao walioeleza katika hali kama hiyo. Lakini inakuja katika hali hiyo, warada fi sahihi Muslim qala Abu Salama li Jabir radhiyallahu anhu, hadithi katika sahihi Muslim, Abu Salama anamweleza Jabir, anamwambia ayul Qur'ani nazala awwal, ni ipi ambayo katika Qur'ani ama Qur'ani ya kwanza kuteremka, na kusudiwa sura za kwanza ama aya za kwanza kuteremka? Qala, akamjibu Jabir Abu Salama ya kwamba ya ayuha almudaththir, kwamba ndio nini? Ndio ya ayuha almudaththir. Tazama haya majibu na kauli ya kwanza ambayo tuliyoieleza. Qala faqultu, anasema Abu Salama, nikasema kumwambia Jabir, au iqra, wala umesahau pengine ni iqra surati al-Alaq, sawa, ambaye ni surati al-Alaq. Anasema kwamba qala, kisha akasema ukhbiruka ma akhbarani an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ninakueleza nikikwambia yale ambayo alionieleza kwayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Thumma dhakara lahu anna Allaha anzala alayhi ya ayuha almudaththir, kisha akamweleza.
Kisha akamweleza akimwambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha yale ya kwamba ni ya kwanza kabisa kuteremka ni ya ayuha almudaththir. Tayib, hali kama hii tunapata ni kauli mbili. Kauli ambayo wanawazuoni wamerajihisha wakasema kwamba ni sawab, aya za kwanza kuteremka ilikuwa ni Surat Al-Alaq, aya 5 za mwanzo. Hadithi hii ya Abu Salama katika Sahihi Muslim yatubainishia kwamba Jabir alimjibu Abu Salama ya kwamba aya za kwanza kuteremka ni ya ayuha almudaththir. Vipi baina haya? Hal hunaka taarud? Je, kuna ugongano baina haya ama baina hadithi na hii ambayo wanazuoni wamerajihisha baina haya mambo mawili? Wanajibu wanazuoni wasema kwamba yujabu anhu, hujibiwa kwa kusema kwamba Suratul Mudaththir ndiyo sura ambayo ya kwanza kuteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya yeye kutumilizwa, baada ya yeye kufanya nini? Kupewa nini? Utume. Ama Al-Alaq ndiyo ambayo iliyoteremka mara ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye wakati ni nabii, wakati nini? Nabii. Wa huna faida muhim jiddan, na hapa tunaipata faida ambayo iliyokuwa muhimu. Hal hunaka farqun baina an-nabii war rasul? Je, kuna utofauti ambao uliopo baina ya mtume na nabii? Kuna utofauti baina kauli hizi mbili. Abul Izzi Al-Hanafi katika sharhi ya At-Tahawiyya ameeleza farqu baina ya mtume na nabii. Baina nani? Ya mtume na nabii. Mtume ni nani? Anasema kwamba anna man nabba'ahu Allahu bi khabari as-samai in amarahu an yuballigha ghayrahu fahuwa nabiyyun rasul. Tofauti ambazo alizoeleza katika furuq baina ya nabii na rasul, ya kwanza akasema kwamba, anasema kwamba anna man nabba'ahu Allah, kwamba yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakayefanya nini? Nabba'ahu Allah minan naba, yani kumpa habari, bi khabari sama, kwa habari kutoka mbinguni. In amarahu, ikiwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamwamrisha huyo, an yuballigha ghairahu, kuweza kuwafikishia wenzie, yani tofauti watu wengine, basi huyu anaitwa kwamba ni nabiyun rasulun, kwamba huyu ni nabii na vile vile nani? Ni mtume. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili, wa in lam ya'muruhu an yuballigha ghayrahu, ikiwa kwamba huyu tu kapewa habari kutoka huko mbinguni, ujumbe umemjia, lakini haijaja habari ya yeye kuamrishwa kwamba ni lazima uende ukawafikishie wengine, basi huyu ni nani? Fahuwa nabiyun wa laysa birasulin, kwamba huyu anakuwa ni nabii wala si nani? Si mtume. Khulasa au jima'ul qawli, tunasema kwamba nabii ni yupi? Ni yule ambaye aliyepewa habari kutoka mbinguni. Habari tunakusudia nini? Wahi kutoka mbinguni. Lakini huyu hakuamrishwa kwenda kufikisha kwa wengine, kwenda kufikisha ule ujumbe. Na mtume ni yule ambaye aliyepewa habari na akaamrishwa kwenda kufanya nini? Kuifikisha kwa watu wengine. Je, kuna khusus na umumu baina hawa wawili? Ndiyo, anaweza akawa mtu ni mtume au anaweza akawa ni mtume na akawa vile vile nabii, lakini si kila nabii ni nani? Ni mtume. Hadhihi min alfuruq. Ukipenda kufaidika zaidi rejelea Sharhu Tahawiya ya Abil Izzi Al-Hanafi, anatubainishia katika hali kama hiyo. Anasema kwamba mwana wa zuoni huyu ya kwamba wabaladuhu Makka, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mji wake ni upi? Ni mji wa Makka, kwamba ndipo sehemu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipozaliwa. Walbaladu alladhi hajara ilaihi, na vile vile ndio mji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka katika huyo mji na akaaja baadaye kuja kuufungua baada ya muda mrefu kwisha kupita. Katika sharhe ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah akaileta faida ambayo iliyokuwa nzuri kabisa. Anasema kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumilizwa ama Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kutoka katika mji wa Makka pasina kutoka katika miji mingine?
Hii ni faida akaizungumzia Sheikh Fauzani katika sharhi yake alipofika nafasi kama hii akaleta akasema kwamba katika faida ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia mji wa Maka kwamba ndiyo mama wa miji yote, kwamba ndiye mama wa nini? Wa miji yote. Vitongoji vyote ima vijiji vyote vitakavyokuja ama vitakavyokwenda vije kutoka baada ya nini? Ya mji wa Maka. Na akaanzia pale Mtume sallallahu kuanzia da'wa yake kama tutakavyokuja kuona, kuwafunza watu tauhidi ndani ya mji wa Maka ili kuweza kufanya nini? Kuitahirisha, kuisafisha. Na ndiyo haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba ndiyo lengo la nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya nini? Kujengwa. Na Allah anasadikisha ndani ya Qur'an aliposema kwamba tahira baiti lit-taifina wal-akifina waruk'i as-sujud. Allah ameyabainisha haya kwa kupitia Nabii Allah Ibrahim kusafishwa kutokamana na shirki. Na ndiyo maana mji wa Maka utabaki na utaendelea daima hali ya kwamba ni mji ambao umesalimika kutokamana na shirki, kwa kuwa ni mama wa miji yote. Endapo mama atakuwa ni mwenye kuchafuka, basi paliposalia pote patakuwa ni sehemu ambapo palipokuwa pachafu. Haya ni jumla katika faida ambayo ameeleza Sheikh Al-Fauzani katika sharhi yake ya Al-Usul Thalatha. Anaendelea Sheikh anasema kwamba wahajara ila al-Madina, na akahama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuelekea katika mji wa Madina. Na haya yamethibitika katika hadithi ambayo amepokea Ash-Shaykhani min hadithi Abi Musa radhiyallahu anhu annahu sallallahu alayhi wasallama qala ra'aytu fil manami anni uhajiru min Makkah ila ardin biha nakhlun fadhahaba wa hali ila annaha al-yamama au hajaru fa idha hiya al-madinatu yathribu. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim na Bukhari katika sahihi zao mbili, ikitubainishia Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume alikuja kuhama na kuelekea katika mji wa Madina. Na Mtume aliishi katika mji wa Maka muda kiasi gani? Kana sallallahu alayhi wasallama qad baqiya fi Makkah 13 sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliishi akibaki katika mji wa Maka miaka 13. Kisha baada ya hapo Mtume akawa amehamia kuelekea katika mji wa Madina, na alihama kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aliishi katika mji wa Madina muda kiasi gani? Baqiya fil madinati 10 sinin, alibakia katika mji wa Madina na kuishi hapo muda wa miaka 10. Thumma tuwfiya sallallahu alayhi wasallam fiha, akawa amefariki Mtume sallama ndani ya huyo mji wa Madina katika mwaka wa 11 toka pindi ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohama katika shahru Rabiul Awwal. Qawluhu, kauli yake mwandishi wa kitabu anasema, yaqulu almuallif rahimahullah, ba'athahu Allahu bin-nidharati ani shirki, ba'athahu Allahu bin-nidharati ani shirki wa bid-da'wati ila at-tauhid. Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa lipi ambalo katumilizwa kwalo, na hili ni jambo ambalo katika kumfahamu mtume unatakiwa uweze kulitambua, ama jambo ambalo ni muhimu ya kupasa kuweza kulielewa na kuzingatia. Ama katika faida ya kuisoma asli hii ya tatu ni kutambua bimadha kana nabiya au rasula, kwa lipi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama alilotumilizwa kwalo akawa mtume, au bimadha ursila walimadha, kwa lipi ambalo katumwa kwalo na kwa nini katumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya anayabainisha katika jumla hii aliposema ba'athahu Allahu binnidharati wa tuhtamalu aktharu min dhabti wa min dhalika annadharati, kwamba waweza ukasoma hali hii annidharati au ukasoma annadharati. Yote ni maana ambayo wameeleza wanawazuoni, na si nafasi ya kuweza kufanya basti katika hali kama hii kuzileta kauli za wanawazuoni. Almuhim ni kutambua na kuelewa kwa lipi ambalo bimadha ursila, alitumwa kwa lipi Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ursila ba'athahu Allahu binnidharati au binnadharati ani shirk, katumwa Mtume sallama kwa min ajili ya kuwaonya watu kutokamana nini na shirki, wa bid'awati Ila tauhidi, na vile vile kuwalingania watu kunako nini? Kunako tauhidi. Haya ndiyo mambo mawili mukhtasar. Unasema kwamba katumwa mtume kwa min ajili ya kuiona shirki na ametumwa kwa min ajili ya kuwalingania watu kunako tauhid. فخلاصة رسالة النبي صلى الله عليه وسلم وخلاصة رسالة الأنبياء أيضا تدور حول هذين. Ujumbe wake mtume sallallahu alayhi wasallama, kuwalingania kwake mtume na kote kuishi kwa miaka yake yote hii yazunguka kunako mambo mawili. Jambo la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kalieleza, kalikusanya ndani ya Qur'an aliposema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Aya hii ndani ya surati An-Nahl Allah subhanahu wa ta'ala abainisha na tuonesha ya kwamba hawa mitume wote Allah akawatuma kwa lengo lipi? An i'budu Allah, watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wawalinganie watu kunako nini? Kunako ibada. Wajtanibu at-taghut, na wahimize watu na waonye watu kujitenga mbali kutokamana nini na taghut. Nini maana ya taghut? Inshallah mwisho wa matni amekuja kuisharehesha mwana wa zuoni huyu. Falidhalika ayuha alahibba, kila mtume jambo ambalo alilokuja kwalo kulingania ndani ya hii dunia ilikuwa ni hili jambo ama haya mambo mawili, kuwaonya watu shirki, vile vile kuwalingania kunako nini? Kunako tauhid. Na hili wanatueleza wana wazuoni katika wakfa ambayo ni muhimu jiddan kuweza kutaamal katika hali kama hii. Hii matni licha kwamba ni finyu na ni ndogo, lakini ina faida zilizokuwa nyingi. Hapa inatubainishia ikituonyesha manhaji ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hawa mitume wa Allah manhaji ya kwao katika da'wa ilikuwa ni ipi? Jambo la kwanza alianza kuwalingania watu katika nini? Katika da'wa. Na ndio maana ukisoma kwa wanawazuoni takriban yani shibhu ittifaqi ya wanazuoni wote wanaendelea kusema ya kwamba dai ambaye ima mwana tauhid, ima mwana mwenye kutafuta elimu ambaye asiyeianza da'wa yake katika kuwalingania watu kunako tauhid, basi huyu ameenda tofauti na manhaji ya mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika la budda an nurakiza fi tauhid, inatupasa kuweza kuweka tarkiz zaidi kunako nini? Kunako tauhid katika majumba yetu, kuwafunza watu tauhidi, ukweli wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafunza watu hata marafiki zetu. Lilasafi shadidi, leo ukipigia katika mfano ambao wadhihirika kwamba watu wengi tauhidi imekuwa finyu. Tazama wengi katika wachezaji wa mpira, ni mmoja kati ya 100 ambao utamkuta katika wachezaji wa mpira ambaye anayecheza hana mfumo nyuma yake ambaye anamfanyia mambo yake. Falidhalika ipo haja watu kuwafunza tauhid, watambue. Na ndiyo maana katika matni amekuja kutueleza mwanazuoni atawakkul, akatueleza na dalili za kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika ayuha alahibba, haya ndiyo ambayo yambaghi an takuna da'watu kulli muslihin, falislahu awalan yakunu biislahi alaqaid. Kila mwenye kuwalingania watu, jambo la kwanza aitamu na ajitamu zaidi kunako kuziweka kisawasawa akida za watu. Akida itakaposalimika, basi na aliyobaki yatakuwa mazuri. Walau anna ahla alqura amanu, lau kwamba watu wa vijiji wangelikuwa kisawasawa wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasemaje? La fatahna alaihim, Allah angelifungua kuwafungulia barakati minas samaa, baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Falidhalika ayuha alahibba, na sote kama wenye kuitafuta ilmu turakiz zaidi na kuziweka kisawasawa imani zetu na kujiweka kisawasawa katika akida zetu. Anaendelea mwandishi anasema kwamba qauluhu, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya haya tuliyoeleza yote katika kubainisha kwamba mitume ama mtume sallallahu alayhi wasallama alichotumwa ni kwa lipi? Katumwa kwa min ajili ya kuwaonya watu na vile vile kwa min ajili ya kuwaita watu kunako tauhidi. Ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhal muddathir qum faanzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Hizi aya akazifasiri mwana wa zuoni akasema kwamba wa maana na maana qum faandhir, simama na uonye, maana yake nini? Yundhiru ani shirki, Awaonye watu kunako nini? Kunako shirki. Wayad'u ila tauhid, na vile vile awaite watu kunako nini? Kunako tauhid. Ay wa rabbaka fakabbir, ay azimhu bitauhid, kwamba Mola wako mtukuze kwa kumpwekesha peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thiyabaka fatahhir, na vile vile nguo zako kuweza kufanya nini? Kuzitahirisha. Mwana wa zuoni akafasiri huyu akasema kwamba tahhir a'malaka ani shirki, kwamba matendo yako yasafishe na uyatahirishe kutokamana na nini? Na shirki. Na hii ikaja utofauti wa wanazuoni katika kufasiri aya hii, wa thiyabaka fatahhir, kwamba tahara hii inayokusudiwa ni maanawia am hisia. Kauli mbili za wanazuoni, ikawa jopo la wanazuoni baadhi wakaona ya kwamba linalokusudiwa kwamba ni taharatun maanawiya, kwamba ni ile kawaida nguo mtu zisafishe na mengineyo. Wengine wanazuoni, ndio kauli ambayo ameieleza hapa mwana wa zuoni akasema kwamba tahhir a'malaka ani shirki, kwamba tahirisha matendo yako kutokamana na nini? Na shirki. Warujza fahjur, arrujza maana yake nini? Al-asnam, ni masanamu. Wahjurha yani tarkuha walbaraatu minha wa ahliha. Haya ndiyo ambayo anaeleza na kufasiri mwana wa zuoni huyo. Anaendelea akisema katika matni ya kwamba akhadha ala hadha, yani haya ambayo Allah kaeleza ndani ya hii Qur'an, kuwaonya watu kunako shirki na kuwaita kunako tauhidi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akhadha hadha, aliyachukua haya, yani al-isharatu ila al-indhari min ash-shirki wad-da'wati ila at-tauhid, kuwaonya watu kunako shirki na kuwaita kunako tauhidi. 10 sinina yad'u ila at-tauhid, miaka 10 akiwaita watu na akiwalingania watu. Bimaana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwalingania watu katika hali kama hiyo. Na katika hii miaka 10 ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo kawalingania, mwana wa zuoni akasema kwamba 10 sinin, miaka 10. Na tunatambua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alifanya nini? Aliwalingania watu miaka mingapi? 13 kabla kwa nini kwenda katika mji wa Madina. Lakini swali linakuja, vipi hapa mwana wa zuoni akaelezea hapa akasema kwamba 10 sinin yad'u ila tauhid? Kwa nini ametumia miaka 10 badala ya kutumia miaka 13? Wakasema wanazuoni kwamba hii miaka 10 ambayo kaitumia hapa Mtume ilikuwa ni miaka ambapo tayari da'wa ya dhahir ilikwisha tapakaa, na huko kabla ilikuwepo miaka 3 ya da'wa ya siri ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akilingania kwayo wa wanadamu. Falidhalika, baada ya haya kuyaeleza mwana wa zuoni akaelekea akasema kwamba wa ba'da al-ashri, na baada ya miaka 10 Mtume sallallahu alayhi wasallama urija bihi ila samaa, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipazwa kupelekwa mbinguni. Wa furidat alayhi salawatu alkhamsu, vile vile zikafaradhisha sala tano. Wa salla, na akasali fi Makkata 3 sinin, akasali katika mji wa Makka miaka mingapi? Miaka 3. Hapa kuna faida na wakfa ambayo tutaweza tukafaidika kwayo. Katika maneno ya mwana wa zuoni anasema kwamba mwandishi wa kitabu, wa ba'da al-ashri urija bihi ila samaa, alipazwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kupelekwa wapi? Mbinguni. Swali linakuja, je, alipazwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye akiwa amelala kiwiliwili chake kimebaki, au Mtume sallallahu alayhi wasallama alienda na mwili wake wote kupazwa huko mbinguni? Hizi ni kauli ambazo ziliopo, na kauli hii ya kwanza ambayo ndiyo sahihi katika kauli ya wanazuoni nasema kwamba alladhi alayhi jumhurul muarrikhina, wanasema kwamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama waqa'a lahu al-isra wal mi'raj, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lilimfikia tukio hili la Isra na Mi'raji fi lailatin wahida, katika usiku huyu mmoja, wa bijasadihi, na vile vile kiwiliwili chake. Si kwamba Mtume alipelekwa kwa ndoto tu akaenda na akaja, kwa nini? Aha, akapelekwa kindoto, mwili ukabaki sehemu yake. Na faida hii utakaporejea katika Al-Asmari katika sharhi yake ameeleza Kuweza kutufaidisha faida kama hii. Na hapa unakuja kupata faida nyingine, huenda ikawa ni shubha, akawa ni mwenye kuitumia kuweka tashkik katika matni hii ama katika mazungumzo haya ambayo ameeleza kwayo mwana wa zuoni. Tutanabahi na jambo hili. Asema mwana wa zuoni hapa, wafuridat alayhi salawatu lkhamsu, akafaradhishiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sala tano, wa salla fi Makkata 3 sinin, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akasali nini? Akasali rakaa ngapi? Akasali katika mji wa Maka miaka 3. Swali hapa linakuja, sawa, linakuja katika hali kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam furidat alayhi salawatu alkhams, alifaradhishiwa sala tano pindi ambapo alipopelekwa wapi? Mbinguni huko. Na katika safari yake tunafahamu ya kwamba Mtume alikutana pamoja na nani? Alikutana na mitume, si ndio? Subhana alladhi asra bi abdihi. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza ndani ya surati al-Isra akitueleza kwamba Mtume alikutana na mitume na akafanya nini? Baitul Maqdis, akafanya nini? Akawasalisha. Swali linakuja, vipi Mtume aliwasalisha na hali ya kwamba swala zilikuwa bado hazijafaradhishiwa? Nani ambaye atatujibia na zawadi ya franga 5,000 sasa hivi? Nani ambaye atatupa majibu? Swali linasema hivi, sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopazwa mbinguni, sawa, alikutana na mitume Baitul Maqdis na akafanya nini? Akawasalisha, si ndio? Na mtume hapa tunatambua kwamba alikutana na hao mitume kabla hajapazwa wapi? Mbinguni, sawa? Sio baada, kabla. Na huku alipopazwa akafikishwa mbinguni ndipo ambapo alipofaradhishiwa nini? Sala tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha hawa mitume sala ipi na hali ya kwamba bado hazijafaradhishiwa swala?
Swala za mtume wa Nabii Ibrahim salatu wasalam.
Aha. Mwingine ambaye anaweza kutupa bado, yani unakuja bado hujamalizia. Mwingine ambaye anatupa faida. Naam Sheikh. Naam? Sala ya rakaa mbili. Aha. Kuna mwingine atawezea? Eh? Wa mwisho akijibia vizuri atachukua huyu. Naam. Naam? Ah, bado. Eh? Wa mwisho.
Mtume ni khairul anbiya.
Khairul anbiya. Hii sio hoja hii, mtu atakwambia hapana bado. Wa mwisho kabisa. Ndugu yetu hao wawili wamejibia majibu yao mashallah, ambayo yanaelekea na mwelekeo kiasi fulani. Tutaishia hapa na muda wa adhana.
Bado
Ya adhana.
nadhani na kusoma.
Tumalizie hapa tu kwa faida kama hii, kisha baadaye inshallah tutakuja kumalizia, maana tukichukua mengine itakuwa tumechukua marefu zaidi. Tayib.
Hauli
Naam? Haya.
kabla swala tano zifaradhishwa, walikuwa wakisali alfajiri na saa moja rakaa mbili.
Ndio. Alfajiri na saa moja rakaa mbili mbili. Bado nakuja na wewe mko sawa sawa. Wa mwisho kuna mwingine pale naam.
Hakuwaswalisha swala ya faradhi, aliwasalisha sunna.
Aha. Haujatofautiana na shekhe hapa. Sawa. Almuhim, hii ni faida ambayo tunukulu, anasema kwamba fi lailati al-mi'raj salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bil anbiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika huyu siku alifanya nini? Aliwasalisha mitume. Tayib, swali linakuja, fa kaifa salla bihim, vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasalisha hawa mitume kabla hawa sala zao, hii sala bado haijafaradhishwa? Jawabu ni kwamba sala kabla ya Lailatul Isra wal Mi'raj sala ilikuwepo, sawa, sala ilikuwepo. Wa innama, na kwamba ikhtasat Lailatul Isra, kwamba huyu usiku ukawepo kwamba ni usiku wa Lailatul Isra, ukawa huyu usiku bifardhi salawati alkhams, ni usiku wa kuweka kwamba sala ziwe nini? Faradh. Walam takun mafruḍa qabla dhalika, wala hizi sala hazikuwa kwamba ni faradhi, yani kabla hizi sala ilikuwa kisali hazikuwa ni sala za nini? Za faradhi. Na hiyo kauli ambayo wakaeleza kwayo wa na wazuoni. Falidhalika ndugu yetu ambaye alijibu akasema kwamba Zilikuwepo rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili za nini za usiku. Hiyo ndiyo majibu sahihi, na haya ameeleza fi Mawahibil Jalil fi sharhi Mukhtasar al-Khalil kama alivyoeleza Ibni Hajar, na waweza ukarejelea katika fatawa za wana wazuoni utayakuta hayo na kuweza kunukulu faida hii. Falidhalika ayuha alahibba, tutaweka kikomo hapa ambapo tumefikia katika sehemu hii, na insha Allahu taala yale ambayo yanabaki, ikiwa kwamba tutaenda kwa haraka tutapata faida zaidi, maana kuna mambo ambayo ni muhimu zaidi ambayo yanahusikana na alhijra wa kadhalika alhukmu bighairi ma anzala Allah. Haya yote ni mambo ambayo yanahitajia bast na tasilati ilmia kwa min ajili ya kufaidika, kwa kuwa ikiwa kwamba tutayazungumza jumlatan yatakuwa kwamba hatujayatendea haki na watu kuto kufaidika kisawasawa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Vile vile kwa kuhitimisha daura hii ya siku ya leo, daura imeonekana ya kwamba tulivyokuwa tunatarajia sivyo ndivyo ambavyo ilivyoweza kutokea, sababu matni kama matni ambayo hii wana wazuoni wameichukulia mida kuweza kuisharehesha, kuisomesha, na hadi sasa bado wanaendelea kuisomesha na watu kufaidika. Ikiwa kwamba tutaichukulia kijumla hii, yani tukaenda kwa ruusul aqlam au ruusul kalam, tutakuwa bado kuna mengine ambayo tunaweza tukapoteza katika nini, katika faida, na hali ya kwamba matni hii imekusanya mengi katika yale ambayo ni ya muhimu katika tauhid. Falidhalika insha Allahu taala tutakuja tena kwa mara nyingine baada ya kuzungumza na uongozi wa msikiti ambao mashallah kadri tunavyowazungumzia tunakueleza wapo tayari kwa muda wowote kuweza kufanya nini, kuweza kutupokea, na tunawashukuru sana kwa hilo. Allah walipe kila la kheri. Insha Allahu taala itaendelea daura hii kwa pati nyingine ya pili insha Allahu taala, ama sehemu ya pili, Sheikh Umar Qasim alipoishia na Sheikh Abdallah Abu Muhsin alipoishia, kila mmoja atafanya nini kukamilisha. Kwa hiyo ningewaomba wale ambao wamepokea hizi matni kuto kuzipoteza, na huenda ikawa na daura nyingine sehemu nyingine ya alqawaidul arba, sababu daura haitokuwa sehemu hapa pa Buyenzi peke yake, takuwa na daura Kinama insha Allah, Cibitoke na biidhnillahi huko Kanyosha kwao na Sheikh Qasim biidhnillahi taala, na tutakuwa na daura nyingine Milimani kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni kwa min ajili ya kwenda kufikisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichoturuzuku na kutuelimisha kwacho. Kwa hiyo tumalizie kwa kuwashukuru tena wale ambao waliotufaidisha kwa yale ambao walitufaidisha kwayo, na kuwashukuru vile vile viongozi wa msikiti na hasatan ala rasihim Sheikh Babaidi kwa takrima na uzuri wa mapokezi, kadhalika naibu wake Sheikh Ismail, na vile vile ndugu yetu mwalimu wetu Sheikh Kasim kwa yote ambayo aliyotuweza kutupokea kwayo, na tukiombea kwa Allah yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Wa hadha wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tunawashukuru masheikh zetu wote watatu kwa ujumla, na bila shaka Sheikh Abdul Rashid amemalizia na kutuonyesha kwamba muda ni mdogo. Vile vile kuna baadhi ya masheikh zetu walikuwa wamelaumu hilo, wakaonyesha kwamba muda ulikuwa mdogo, lakini dhana yao kwa kiongozi ambaye ni Sheikh Babaidi ni dhana nzuri, lakini tutaliomba ili muda mwingine tulitekeleze au tulitengeneze vizuri, tulitafutia angalau hata muda wa Jumapili asubuhi, kila shekhe awe na muda wa kutosha, bimaana tupate msasa wa kututosha. Tuseme insha Allah tuzingatie haya mambo ambayo tufunza, kwa kuwa kila mmoja kati yetu haya walioyafunza yatamkuta kaburini. Lazima utaulizwa, nani Mola wako, ni ipi dini yako, ni nani mtume wako? Haya kila mmoja kati yetu lazima yatamkuta. Hakuna kubahatisha katika majibu, lazima ujibu vizuri kama utakuwa uliyasoma, na kama haukuyasoma itakuwa ni hatari wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mpaka hapa ndio mwisho wa kikao chetu cha leo. Programu zingine zitakapopangwa insha Allah mtaweza kufahamishwa, na hapa insha Allah ni adhana na tunafika tunaisimamisha ibada ya swala insha Allah.